KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Karibu mtazamaji wa KASACO Media katika meza yetu ya magazeti ya tarehe 21 ya mwezi wa 5 2026. Gazeti namba moja ni gazeti la Mwananchi, inasema mtandao hatari, utaipata ukurasa wa pili na watatu. Lakini sababu za mchungaji Malisa kufutiwa kesi ya uhaini utaipata ukurasa wa tano. Mradi wa barabara sasa hivi kwa hati fungani utaipata ukurasa wa nne. Lakini gazeti lingine, gazeti la Taifa Tanzania nasema Mlega aleta bajeti ya kuingisha nchi, utaipata ukurasa wa pili. Lakini shule ya uongozi walimu Nyerere waleta karibu nyama ya ukombozi Afrika, utaipata ukurasa wa nne. Lakini gazeti lingine, gazeti la Tanzania Leo nakwambia Samia kubadili majiji da Dodoma, utaipata ukurasa wa pili. Lakini Daktari Mwigulu aagiza mapitio ya mfumo wa barabara za ardhi, utaipata ukurasa wa nne. Gazeti lingine, gazeti la Nipashe anasema kigogo CCM aligoroga, utaipata ukurasa wa pili. Lakini Chadema yatinga kwa msajili ikipinga tuhuma kwa hoja 50, utaipata ukurasa wa nne. Mtuhumiwa mauaji wanachuo FM kizimbani, utaipata ukurasa wa tano. Bajeti ya kufungua nchi utaipata ukurasa wa pili. Lakini gazeti lingine, gazeti la Dira anakwambia Mlega aja na vipaumbele sita wizara ya ujenzi, utaipata ukurasa wa pili. Lakini anasema waziri wa idara ya kimataifa China ujumbe wake watetea teta na rais Ikulu, utaipata ukurasa wa nne. Lakini gazeti lingine, gazeti la Mwananchi Huru anasema waziri wa idara ya kimataifa China ujumbe wake kuteta na Rais Samia Ikulu, utaipata ukurasa wa nne. Lakini mwanafunzi wa kidato cha tatu Chalinze ajifungua na kutupa chooni kichanga, utaipata ukurasa wa pili. Lakini gazeti lingine, gazeti la Raia Mzalendo anasema TET Duche Girl waungana na kuunda vijana Tanzania waandaa vijana Tanzania ya 2050, utaipata ukurasa wa pili. Lakini waziri mkuu aagiza kukamatwa waliofanya ukatili ya mtoto wa miaka 5 Kondoa, utaipata ukurasa wa pili. Lakini gazeti lingine, gazeti la Mtanzania Leo anasema TMT yataka elimu iendane na mahitaji ya dunia kwa sasa, utaipata ukurasa wa tatu. Lakini mpiga picha ofisi mkuu wa mkoa wa Shinyanga fariki kwenye ajali, utaipata ukurasa wa pili. Lakini gazeti lingine, gazeti la Uhuru ukweli na daima, anasema mwarobaini wa foleni huu hapa, utaipata ukurasa wa pili. Rais Samia ateua majaji wa mahakama ya rufaa, utaipata ukurasa wa tatu. Lakini gazeti lingine, gazeti la Mwanahabari anasema bajeti ya ujenzi ni funga kazi, utaipata ukurasa wa pili. Bonde la ziwa la Victoria rasilimali muhimu Afrika Mashariki, utaipata ukurasa wa pili. Gazeti lingine ni gazeti la Zanzibar Leo nasema Hemedi ubora wa bidhaa silaha ya kukuza nchi, utaipata ukurasa wa pili. Lakini ujenzi wa barabara Mnazi Mmoja Malindi kuanza Juni 1, utaipata ukurasa wa pili. Dkt Mwinyi afanya uteuzi wa viongozi, utaipata ukurasa wa pili ya gazeti lako hili la Zanzibar Leo. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Habari Leo nasema Tanzania yazidi kufunguka, utaipata ukurasa wa pili. Samia Kagame kushirikiana na nishati, utaipata ukurasa wa pili. Anasema Samia kuteua majaji tisa mahakama ya rufaa, utaipata ukurasa wa tisa. Mganga kienyeji korini kifo cha mwanafunzi wa IFM. Na hayo ni magazeti yetu ya siku ya leo. Jina langu naitwa Nice Godfrey wa KASACO Media.
Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.